Shuhudia mwenyewe kinachoendelea ni mashabiki wa soka wakiwa katika maeneo haya wakijaribu kukata tiketi ya kuangalia namna gani ya kufuzu ya kuongoza ligi na pengine kuchukua kombe.
Kwanza mnyama mwenye miguu miwili na mwanadamu anayemchinja machinjoni mwenzake ni nani? Anayemchinja machinjoni mwenzake ni nani?
Ni mnyama.
Ya, mnyama anachinjwa machinjoni. Washabiki wa Yanga wote nendeni machinjoni mkachukue nyama. Mnyama anachinjwa kule. Yeah.
Bwana, mambo ni aje bwana?
Mambo poa kabisa.
Bwana, kwanza wewe ni shabiki wa Young Africans. Hiki ulichokiweka kinatoa taswira gani kwa mashabiki wa Simba?
Sisi ndo wachezaji wa pili wa mipira. Sisi ndo wachezaji wa mipira, wale ni sababu. Nataka niongee hivi, mpira nimeucheza tarehe 1. Kipindi cha kwanza itakuwa suruhu. Kipindi cha pili nashindwa kutabiri na atafunga. Ili watu wajue kwamba mimi ndo shetani. Mara ya kwanza itakuwa suruhu. Simba wameroga. Lakini sisi tupo. Yani kipindi cha pili wallahi wa billahi. Sasa kina nikwambie. Dawa za mitishamba ndo zinacheza mpira wa Simba na Yanga. Dawa za mitishamba ndo zinacheza mpira. Kama dawa za mitishamba zinamtoa mtu hapa sekunde zinampeleka Marekani, zinamfufua mtu kaburini. Dawa za mitishamba nakuta kama mwanamke kembamba kabovu akana maziwa, wewe akana kana miliki mwanaume mwenye pesa. Unafikiri mwanaume mwenye pesa anakapenda?
Okay, tuelekee kwenye mchezo wa leo sasa. Hebu unalipi la kusema?
Nasema hivi, kipindi cha kwanza itakuwa suruhu. Kipindi cha pili watu wa Yanga tumuombe Mungu, kuna uchawi. Watu viongozi wameenda mpaka Nigeria kufanya mambo ya uchawi. Sisi tuna point 19, wao wana 17. Lakini vikombe tunabeba vya chai, vya alikasusi, vya tangawizi, vyote tunavichukua sisi mwananchi.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi ndo shetani wa Yanga.
Okay, ni shetani wa Yanga huyo kama mwenyewe alivyosema akizungumza na Bongo5 na akitoa mtazamo wake kuelekea dakika 90. Amesema dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo utakuwa mgumu na pengine unaweza ukawa sare, lakini katika kipindi cha pili ni vigumu kutabiri, maana lolote linaweza likatokea kwa pande yoyote ile. Ni tambo tu za mashabiki wa soka, usiogope kwa namna walivyovaa, ni ushabiki huo, na haya ni mambo ambayo yapo siku zote, na katika mchezo wa mpira wa miguu hasa katika timu hizi mbili huwa yanajitokeza. Tunazungumza na